Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kinyongo cha moyo ni sawa na kamba ya kumnyongea mtu. Ndio maana sitaki ubebe kinyongo moyoni. Usibebe kisasi moyoni juu ya ndugu yako. Ukiwa na kinyongo umebeba kamba ya kunyongea. Na hapo chini cha pili nimesema mwenye kinyongo ana uwezo wa kumnyonga mtu, maana tayari anacho kinyongeo. Kwa hiyo kama una kinyongo, you are capable of slaughtering somebody. Kama una uwezo wa kushika, wa kuhifadhi kinyongo ndani mwako, una uwezo wa kuua. Mtu yoyote anayeweka kinyongo moyoni mwake ni muuaji mtarajiwa. Yaani kabisa sio muuaji wa roho, wa mwili kabisa. Kwa sababu angalia huyu mtu, pamoja na kwamba alikuwa ni mchungaji, pamoja na kwamba ni mtumishi, mpaka anashawishika kutoka madhabahuni kwenda kumtafuta shetani ajaribu kumsaidia katika utendaji kazi wa kigiza kumuondoa mtu aliyoko nuruni. Ni muuaji. Kinyongo. Usiweke kinyongo kwa mmeo, usiweke kinyongo kwa mkeo, usiweke kinyongo kwa watoto, usiweke kinyongo kwa wazazi wako. Kinyongo, mwenye kinyongo ni muuaji. Mwenye kisasi ni muuaji. Unapolipiza kisasi, mtu atapitiliza. Wako watu ambaye aliuziwa akalipiza kisasi, akaenda akapiga, akabamiza, mtu akalala flat kwa sababu ya kisasi, kwa sababu ya kinyongo. Why? Wewe ni mtu wa Mungu. Kinyongo cha nini? Usilipe kisasi. Maandiko yanasema kisasi ni kwa ajili ya nani? Ya Bwana mwenyewe. Mtu akikuudhi, hata ukikasirika sana, rudi mbele za Mungu, mlilie Mungu. Mungu mwenyewe ndio anajua atakachokifanya kwa huyo aliyekuudhi. Usishawishike kwenda kwa mganga wa kienyeji, usishawishike kwenda kumloga, usishawishike kwenda kutafuta majambazi. Wako watu wanatafuta majambazi. Mwingine hapa hapa Dar es Salaam, rafiki yangu, kwa vita hii ya dini, eti yeye fulani kapewa cheo, yeye hajapewa cheo. Huyu mmoja akaenda akaongea na majambazi, wakamvamia mchungaji usiku wa manane kumuua. Bahati nzuri mchungaji kaenda kwenye injili, nyumbani yuko mkewe na watoto. Kwa hiyo wamebomoa nyumba, wamefika pale, funga mama mchungaji, wanamtaka mchungaji. Search kila mahali, mpaka uvunguni, mpaka vione, kila mahali hamna mtu. Mmemficha wapi? Yuko juu ya dari, kila mahali. Mungu akapoteza ramani ya majambazi. Hawakumuona hata, wakidhani amejificha. Wakamfunga mke wake, wakampiga mke wake, lakini mke akasema hayupo, ameondoka, alienda kwenye injili, alisafiri. Wakakamatwa na vyombo vya dola. Walipobanwa wakasema sisi tumetumwa. Mmetumwa na nani? Nani aliyewatuma kuja kumuua mchungaji? Tumetumwa na fulani. Wanamtaja tena mchungaji mwingine. Yaani huyu mchungaji ndo amewatuma nyinyi? Kawapa shilingi ngapi? Katupa kiasi hichi hapa. Tuje tuondoe roho ya huyu. Kinyongo, kisasi. Ukiwa na kisasi we ni muuaji. Ukiwa na kinyongo na mtu we ni muuaji. Ni muuaji mtarajiwa ambaye unatarajiwa kutekeleza tukio la kiuaji muda wowote. Tatu, tumeagizwa kuangaliana sisi kwa sisi na kusaidiana. Tumeagizwa kusaidiana na kuangaliana sisi kwa sisi. Waebrania 10:24. Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 24. Maandiko yanasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Kila mmoja kwa mwenzake. Angalia mwenzako anahitaji nini. Ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kumsaidia mwenzako. Ukisikia kuna kazi, usiseme huyu akifanikiwa huyu atanizidi.
Mwenzako akifanikiwa ndio wewe umefanikiwa. Mwenzako akipata kazi, tumeongeza idadi ya watu wa kuwakopa. Umeongezewa idadi ya kwenda kukopa. Siku umetindikiwa kuna mtu ana kazi pale atakukopa. Siku umetindikiwa kuna mtu ana kazi pale atakudhamini. Utaenda kwenye mkopo benki wapo, anasema lete mdhamini. Atakuja mtu ambaye anafanya kazi fulani ambaye wewe ulimsaidia, kesho hiyo kazi na wewe itakusaidia, itakunufaisha. Na kama sio itanufaisha kanisa la Mungu. Tusaidiane. Kisikia mwenzako anaumwa, usiridhike. Mbona nasikia fulani simuoni? Nimesikia fulani anaumwa. Usiishie tu kwenye matangazo kwamba fulani anaumwa. Umechukua hatua gani baada ya kusikia anaumwa? Mtu anapokuwa amelazwa, masaa yote anashinda pale, masaa yaendi. Ukiwa umelazwa masaa yaendi. Ukiangalia hivi, ndo kwanza saa 1. Unakaa, unalala, unalala, ukiamka, saa hizi itakuwa saa 6, ndo kwanza 1:30. Masaa yaendi. Ukisikia muda wa watu kuja kutembelea wagonjwa, yani una macho yanafunguka kila wakati, kila anayepita lazima ugeuke umwangalie, labda anakuja kuniangalia mimi. Kuna wagonjwa mpaka anaongezewa na ugonjwa ule aliokuwa anaumwa, jumlisha ugonjwa wa upweke. Hamna anayekuja kumuona. Washirika wapo, wanakwaya wapo, ni mwanakwaya mwenzao, ni mshirika mwenzao, ni rafiki yao, lakini only akiwa mzima. Akiwa anaumwa huna habari naye. WCC, naomba tuwe na upendo. Usipomuona mtu jiulize yuko wapi. Naombeni namba yake ya simu jamani, sijamuona fulani muda mrefu. Mtafute. Kama unajua nyumbani kwake kamtembelee, hata kama sio unakaa mtaa nao, mtaa wake. Hata kama unakaa mtaa wa mbali, sio lazima awe anakaa eneo lako. Nimesema ningekuwa mimi nakaa eneo lake kule, nishaenda kumtembelea zamani. Sasa wanaokaa maeneo yale mbona hawamtembelee? Wewe unakaa wapi? Unakaa mbinguni? Si dunia hii. Nenda kamtembelee. Kwenye misiba watu wanasafiri umbali mrefu kwenda kumwona marehemu ambaye haongei. Kwa nini usiende kumsalimia mtu ambaye bado anapumua, bado anaongea? Huenda ukienda ukimwekea mkono kwa jina la Yesu upate afya, atatoka na uzima. Kwa nini unaguswa na msiba badala ya kuguswa na uzima wa mtu? Unajisikia furaha kwenda kumfukia mtu badala ya kujisikia furaha kwenda kumfufua, kumponya mtu. Kwa hata kama yuko Chanika, hata kama yuko Bagamoyo, hata kama yuko Kibiti, unajua anaumwa, hebu sema leo jamani, fulani fulani una nafasi, hebu twende tukamuone fulani, twende tukamsalimie fulani. Mwanakwaya hajaonekana kwenye kwaya muda mrefu, kwa nini mnalizika hamuoni? Mtu hajaonekana kule kwenye ujasiriamali muda mrefu, mbona unalizika? Hajaonekana kule kwa vijana, mbona mmelizika? Hajaonekana kwa wamama, mbona hamjasema jamani fulani fulani, hebu wamama wangapi, hebu twendeni huyu mtu tukamfuatilie, anaendeleaje, ana shida gani, mbona hatujamuona? Upendo. Maandiko yanasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Hii ndio kazi nzuri ambayo Mungu anaitaka. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4. Wafilipi 2:4 maandiko yanasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Usiwe mtu wa kujijali mwenyewe tu, selfish. Jambo la 4, tumeagizwa tusifanye mambo kwa mashindano. Tusifanye mambo kwa kushindana wala kwa kukomoana. Wafilipi 2:3-4. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Wapendwa, tupendane. Tukipendana hatutashindana, bali tutasaidiana ili wote tushinde. Lengo letu litakuwa wote tushinde. Lengo letu litakuwa wote tufanikiwe. Lakini tunaposhindana, kushindana maana yake nataka mimi nishinde, wewe ushindwe. Ndio tafsiri ya mashindano. Hakuna anayekwenda kushindana akijaribu kusaidia mshindani wake ashinde. Kwamba mnacheza mpira, basi kila wewe unayemwona yule wa timu nyingine akisogea, utakuwa unampa pasi, ukimwelekeza goli liliko. Kama ni golikipa akiona mpira unakuja, anakaa pembeni kabisa awasaidie upite bila kupingwa. Hakuna anayeshindana anataka yeye ashinde, mwenzake ashindwe. Katika ufalme wa Mungu maandiko yanatukataza kushindana. Tunatakiwa wote tushinde kwa pamoja. Tupambane na mazingira, kila mmoja amsaidie mwenzake, mwisho wa siku timu nzima ishinde. Tukipendana, kila mmoja atamuona mwenzake kuwa ni bora. Ile kwa jambo la ngapi? La nne. Na jambo la tano, tumeagizwa tufuate mfano wa upendo wa Mungu kwetu. Tufuate mfano wa upendo wa Mungu kwetu. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Waraka wa kwanza Yohana 4:7. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Waraka wa kwanza 4:11. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Mungu ameshatuonyesha mfano. Yesu hatuambii kitu ambacho yeye hajafanya. Mungu hatuonyeshi kitu ambacho yeye hakifanya. Hatupeleki kolongoni, ametangulia yeye mbele, anatuonyesha mfano. Kama Mungu alitupenda sisi kwa jinsi hii, na sisi hatuna budi kuwapenda wengine, kupendana sisi kwa sisi, ndipo tutakapotimiliza kusudi la Mungu. Katika hitimisho la ujumbe wetu siku ya leo, nasema tuweke juhudi za makusudi katika kupendana sisi kwa sisi. Juhudi za makusudi. Yaani upendo, kupendana hakutakuja automatic. Lazima ujing'ang'anize, lazima uamue, lazima uweke juhudi ya kupenda, kuwapenda majirani zako, kuwapenda hata maadui wapende. Lazima uweke juhudi. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro 4:8, maandiko yanasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi. Iweni na juhudi nyingi. Weka bidii, weka bidii, ongeza bidii, tafuta, weka mkakati, weka mipango ya kuweka kupenda. Kumpenda jirani yako, kumpenda mshirika mwenzako, kumpenda mtu mwenzako. Juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Kwa nini tuweke bidii? Kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Upendo unafuta hata makosa ambayo yalikuwa yanaonekana kama ni makosa. Utakapokuwa unampenda mtu, hata makosa yake utayaangalia. Ndio maana tunasema kipenda roho ula nyama mbichi. Utaangalia ubichi wa nyama maadamu ndicho kitu unachokipenda. Tukipendana sisi kwa sisi, tutavumiliana, tutachukuliana, tutasaidiana. Mungu anatupenda na anataka atuambukize upendo ule ule kwa watu wengine. Tumebeba sifa ya Mungu na Mungu ni pendo. Tukipendana tunaegemea upande wa Mungu. Tukichukiana tunaegemea upande wa adui shetani. Kwa hiyo kuna familia mbili za kina baba wanaoambukiza. Yuko familia ya Mungu inaambukiza upendo. Ukiwapenda watu umempenda Mungu, umeambukiza upendo wa Mungu. Iko familia ya shetani imejaa chuki na uhasama na vinyongo na visasi. Ukifanya vinyongo, ukifanya visasi, ukichukia jirani zako, uko katika familia ya shetani. Na Biblia inamuita shetani ni mwongo na ni baba wa huo. Shetani ni mwizi na ni baba wa wizi. Shetani ana chuki na ni baba wa chuki. Wewe egemea kwenye familia ya Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, na sio pendo tu, anawapenda watu. Na kama Mungu ni pendo, anawapenda watu, na wewe pia wapende watu, kwa sababu Mungu ni pendo na anapenda watu na anataka watu wake pia wapendane.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.